Hiyo siku ya Ijumaa, na mazishi ama funeral itafanyika pale Emurua Dikirr Primary School. Hapo ndio tutafanyia mass yetu ama service yetu ile ya funeral, na tukajadiliana mambo mengi. Kwanza ilikuwa ni kuwajulisha hawa ni nini ilifanyika, kwa sababu mambo mengi walikuwa wanaona kwa social media na kwa TV, na tulikuja hapa tukazungumza na familia ya hawa wa ndugu zetu ambayo wametuacha. Jambo lingine kubwa ambayo tulizungumzia ni kwamba ni program ya mazishi, na kwa sababu tulipokutana jana jioni na leo asubuhi huko Nairobi, waheshimiwa wabunge wako na komiti ambayo walikuwa wametoa, sababu mmoja wao alituacha. Tulikubaliana kwa pamoja ya kwamba siku ya mazishi hatutasema ni siku gani mpaka familia zote ya watu tano wakae na wakubaliane ni siku gani. Na ningependa nichukue nafasi hii niripoti ya kwamba hawa wenyewe wametoa siku ya Friday ambayo ni Ijumaa. Hiyo ndiyo siku itakuwa ni siku ya funeral. Meaning that pia on Wednesday tutakuwa na maombi maalum pale Baptist Church kwa hawa wa ndugu zetu ambayo wametuacha. On Thursday ambayo ni siku ya Alhamisi, miili miwili zitaletwa hapa nyumbani kulingana na tradition ya jamii ya Kalenjin ya kwamba mtu yoyote yule ambayo ameoa na ako na watoto ni sharti mwili ilale nyumbani. So ina maana kwamba Mheshimiwa Johanna Ng'eno na Rono ambayo tunamuita ya SportPesa, hizo bodies mbili tutazileta hapa zilale nyumbani Alhamisi. Alafu zile miili zingine tatu, kwa sababu ni wa vijana wadogo ambao hawakuoa ama hawajaoa, tutazileta hiyo siku ya Ijumaa, na mazishi ama funeral itafanyika pale Emurua Dikirr Primary School. Hapo ndio tutafanyia mass yetu ama service yetu ile ya funeral. Alafu tukimaliza funeral, hizi miili zote, kila miili itapelekwa kwa boma yao, na tumekubaliana na familia vile itafanyika. Na tunataka tu kuwaomba Wakenya wote ya tabaka mbalimbali. Tunajua Mheshimiwa Johanna Ng'eno alikuwa na marafiki wengi, hasa bunge yetu ya National Assembly, ako na wenzake wote tumewakaribisha hapa Emurua Dikirr, na wale marafiki wengine wote ya kaunti zingine. Kama vile unaona hapa niko na gavana wa Bomet, Professor Barchok. Hizi kaunti mbili zinakuanga zinashikania mambo zikifanyika kama hizi. Ina maana kwamba watu wote wa Bomet wetu, watu ya hapa Kajiado, watu ya Nairobi ambayo ni neighbors wetu na Nakuru, wote Wakenya wote tunaomba mfike hapa, muje, mmekaribishwa kwa maombi maalum ya huyu ndugu wetu ambaye ametuacha. Na tunataka tu kuhakikishia watu wetu ya kwamba Emurua Dikirr ni watu ambayo wanapenda amani, lakini wameniuliza kama kiongozi wao, kwa sababu wananchi wetu ni wale watu ambayo hawajaelewa ni nini imefanyika. Wameomba kwa heshima kubwa ya kwamba investigation ifanyiwe ili wakubali kwa roho yao ni nini ilifanyika. Na nimehakikishia ya hawa kama gavana wao na kama kiongozi wao ya kwamba hiyo investigation hata sisi kama viongozi tunataka ifanyike ili kila mtu aelewe ni nini imefanyika. So tumeomba kwa heshima kubwa, na hii familia ambao wako hapa wameniomba niombe wananchi wote wengine na wanasiasa hasa, tuache propaganda.
Ama tuache mambo ya siasa, kufanyia siasa watu ambao wametuacha. Na wameniomba kwa sababu walikuwa wamesikia kuna viongozi wengine wameshajitokeza kusema ati ni nini imefanyika. Wanaomba kwa sababu bado wanaendelea kuomboleza watoto wao, familia zao, ya kwamba tuachane na hizo mambo za siasa ya kufanyia watu ambao wameaga dunia siasa. Kama wewe unataka siasa, tafuta mambo ingine ama tafuta namna ingine ya kutafuta kura, lakini sio ukuje kujaribu kusema kitu ambacho haiko. Kwa haya machache nitapea mwenzangu, Mheshimiwa Gavana wetu wa Bomet, pia aniongezee yale ambayo nimesahau. Karibu,